Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Moja ya sakata ambalo lilitokea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mambo yakawa mengi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni baada ya mtoto wa rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kwa maana yake Ridhiwani Kikwete, kupita bila kupingwa, kwa maana yake hakuwa na mgombea wa aina yoyote. Gumzo likazuka kuwa kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini hii leo rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete yeye amefunguka mazito na kusema kwamba anawashangaa wanaosema mtoto wake kapita bila kupingwa. Nitakwenda kukuwekea sauti ya Kikwete umsikilize anachoweza kukizungumza hapo. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete amesema kwamba anawashangaa watu ambao wanasema kwamba Ridhiwani Kikwete amepita bila kupingwa wakati uchaguzi ule wa kwanza kabisa kipindi cha Magufuli. Ridhiwani alipita bila kupingwa. Uchaguzi uliopita Ridhiwani alipita bila kupingwa, na hata uchaguzi huu pia ameenda bila kupingwa. Je, kupita kwa Ridhiwani bila kupingwa kujaanza leo tu? Msikilize hapa Kikwete akizungumza, baadaye tutarejea.
Walipoona Ridhiwani kapita bila kupingwa, wakasema wao, unajua hakuna demokrasia. Hata uchaguzi uliopita hakuwa na mpinzani ndani ya CCM, na kabla ya hapo pia uchaguzi mwingine ule pia hakuwa naye mwingine. Kwa hiyo unashangaa safari hii.
Naam, umeweza kumsikiliza kwa uzuri kabisa. Kikwete akiweza kuzungumzia swala la mtoto wake Ridhiwani Kikwete kupita bila kupingwa, kitu ambacho kilizua gumzo kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hata rais mstaafu Kikwete aliweza kuyaona. Ndio maana leo kaamua kuwajibu watu hadharani wajue ya kwamba yale ambayo alikuwa akiyazungumza yeye alikuwa anayaona na anayafahamu vizuri mno. Ndio maana akaamua kuwajibu watu hadharani. Sasa wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho rais mstaafu Mheshimiwa Kikwete amekizungumza hapa? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.